Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza red velvet cake, chocolate na plain cake katika mixer moja na oven moja. Karibuni sana, vipimo tutaviweka vyote kwa pamoja na tutachanganya wote tukiwa tunaona. Basi hapa tuna mabakuli yetu matatu. Ili bakuli la kwanza hapa nitatengenezea plain cake ambayo nimeweka margarine gramu 150, ndio tutatengenezea plain cake yetu. Tunaweka sukari, sukari nimetumia kawaida ya nyumbani. Kule kwenye bakuli lingine nimeweka mayai meupe, yani kiini ute. Afu huku nimeweka mayai yote mazima, ute pamoja na kiini chake. Kule nimeweka kiini peke yake. Pale juu tuna red velvet hapa. Hapa tuna plain cake ndio bakuli letu. Pale tuna chocolate cake. Kwa hivyo basi hapa tunaanza kwa kuchanganya ute wetu ya yai. Hili ni bakuli la red velvet kama nilivyosema awali. Ute wetu wa yai tunauchanganyia sukari. Nimetumia sukari nyeupe nusu kikombe. Mayai tumetumia mawili ambayo ute wa yai, ina maana mayai yetu jumla ni mawili. Tumetenganisha kiini, tumeweka pembeni. Kwa hivyo tunaendelea hapo. Hapa tunaweka viini vya yai. Pia vipimo nitaweka kwenye description box pale chini. Wengi huwa tunashindwa kuelewa inapatikana wapi, basi utamuuliza mtu yote ambaye yuko pembeni yako, kwa sababu wanaweka vipimo lakini bado watu mnaniuliza maswali kwamba tunataka vipimo kwenye video. Kwa hiyo tutaweka pale chini, mtaviona. Hapa kwenye chocolate cake kwenye bakuli yetu tuna mayai mawili tulivyotanguliza mwanzo. Pia tunaanza kuweka sukari, tunaenda nayo taratibu mpaka yote inaishia hapo. Hakikisha imekuwa nzuri hivyo katika ukorogaji wako, imejichanganya vizuri. Basi hapa nina bakuli langu ambayo nimeshaweka margarine yangu ambayo nimeiyeyusha ni nusu kikombe na yani gramu 100 margarine, alafu maziwa ni nusu kikombe. Alafu naweka rangi nyekundu. Hii rangi ni ya Uturuki, inashika sana, ni kali. Kwa hivyo ni nzuri sana kwa kutoa red velvet. Kwa pale nimeweka na ladha ya vanilla 5 mils, kijiko kidogo cha chai teaspoon kile. Basi hapa nachukua mchanganyiko wangu ule wa pembeni wa siagi na vitu vingine hivyo, maziwa na nini, nachanganya pamoja na mchanganyiko wangu wa awali ambao ulikuwa ni ute wa yai, sukari na kiini. Kwa hivyo naipiga vizuri, kisha naweka pembeni. Basi tunaendelea pale kwenye bakuli letu lingine. Kama nilivyosema kwamba hapa leo tutatumia mixer yetu hii hii kwa kuingia keki hapa na keki hapa bila kusumbuka katika kwenda kuosha mixer yako. Hivyo basi utaangalia kipi ambacho hakitakiwi kuchanganywa kwa mwenzake, na ndio maana unaona hapa kwenye plain tumeiweka pembeni kama unavyoiona, tumeiacha. Kwa hiyo hapo tumeshachanganya na tumeyeyusha pia margarine, tumetumia margarine ambayo imeyeyushwa. Mimi napenda kutumia margarine iliyoyeyushwa kuliko mafuta kwa sababu napenda ladha ya margarine ilivyo kuliko ya mafuta. Kwa hivyo unaweza kutumia mafuta ya kula kwenye hiyo red velvet na chocolate, hakuna shida. Kwa hapa tunaanza sasa kuchanganya sukari yetu na margarine yetu vizuri. Kwa hivyo basi tumeifanya hii hapa imekuwa ya mwisho kwa sababu yenyewe jinsi ya mchanganyiko wake ulivyo unatofautiana na hizo nyingine. Kwa hiyo hapa tumeanza kudondoshea Yai moja baada ya lingine, hakikisha unaweka moja moja ili mchanganyiko wako uwe mzuri na keki yako ichambuke vizuri sana. Na hapa kwenye hii hatua ya kuweka mayai, usiseme tu kwamba una haraka unayatupia mayai kwa pamoja. Kwa kweli keki yako itakuwa sio nzuri na haitochambuka. Kwa siri kubwa pia ni kufuata sheria na kwenda vizuri na vipimo vinavyotaka na utaratibu wa keki yako na recipe yako inavyotaka. Basi hapa naweka ladha ya vanilla, kwa hiyo na kule naweka ladha ya vanilla kwenye chocolate. Ladha nimependa leo kutumia ladha aina moja tu kwa zote. Unaweza kuweka ladha ambayo unataka mwenyewe. Kwa hiyo haifungi ladha, sio kitu ambacho kusema lazima ukifate kama kilivyoelekezwa. Hapana, ladha unafanya vile wewe ambavyo inakufurahisha. Kwa hiyo hapa naendelea na keki yetu ya chocolate. Nachanganya vizuri ladha yetu. Basi hatua kama unavyoiona imeisha. Tunaingia hatua yetu sasa nyingine ya mwisho ambayo ni ya unga. Hapa tuko mwishoni mwishoni katika hatua ambayo unaweka unga wako, unaweka cocoa powder. Cocoa powder nimetumia ivory, nimeweka baking powder, nimeweka na baking soda, vyote kwa pamoja. Unachanganya vizuri, hakikisha umejichanganya kwanza, kisha unachekechea kwenye mchanganyiko wako. Hakikisha unachekecha vizuri. Sababu ya kuchekecha hasa ni kutoa hivyo vibujebuje na kufanya unga unakuwa mwepesi zaidi, unachambuka humo ndani kama hivyo, haujifungifungi yani. Basi naweka pembeni. Hapa kwenye bakuli letu la plain naweka unga wetu, pia naweka baking powder kabisa, nachanganya. Baking powder naweka kijiko kimoja tu cha chai, teaspoon, kwenye unga wa gramu 200. Basi na wenyewe umekamilika. Nachukua bakuli letu la red velvet na lenyewe naliwekea unga pia. Nimetumia kikombe kimoja. Unga ni wa PPF, kwa hiyo ni mwepesi, kwa hiyo ukiweka kwenye gramu hauwezi kukawa unakuwa kama 180 hivi grams hivyo. Kwa hiyo hapa nimetumia kikombe kimoja. PPF ni unga ambao unakuwa mwepesi zaidi kuliko HBF hivyo, unga kama design hizo. Kwa hapa sasa nachanganya kwa mkono, situmii mashine. Hii hatua kwenye hii keki kidogo huwa inapendeza utumie mkono tu, usitumie mashine. Basi unafanya kama unafunga, unasema una fold, unaweka. Basi mchanganyiko wetu wa plain cake uko tayari, ambao tunasema ni butter. Basi hichi ni chombo chetu tumeshakipaka mafuta pembeni, hiyo tumetumia margarine, alafu nimeweka baking paper chini ili isiweze kunasa. Hivyo sikupendelea kuweka unga leo, nimependa kuweka hii peke yake, karatasi hiyo ya kubekia, na nimekigrease chombo. Kwa hapa tumekuja kwenye chocolate cake, unachanganya pia taratibu namna hiyo. Ukishaweka unga haitakiwi kufanya vurugu na mashine au nini. Hii hapa ni buttermilk, nimechanganya kikombe kimoja. Unaweza kutumia yogurt. Buttermilk unaipataje? Basi unaweza ukachukua kikombe chako kimoja hicho cha maziwa, ukaweka vinegar kijiko kidogo cha chai, teaspoon, basi unapata buttermilk. Hivyo ndio inavyotengenezwa buttermilk. Kama hauna hiyo, basi unaweza kutumia yogurt. Kama hauna pia unaweza ukaweka maziwa yako ya kawaida. Kama kawaida nime grease pan yangu hivyo, naweka mchanganyiko wetu wote kwenye chombo kama hivi. Basi ukishaweka hivyo naweka pembeni, naendelea kwenda na red velvet yetu ili tupate zote kamili tatu.
Basi hapo kama unavyoiona tumeshachanganya unga. Hapa kidogo ni tofauti na keki ya aina nyingine. Mi hapa huwa napenda nitumie mixer yangu kwa sababu kuna kuwa kuikamilisha vizuri inakuwa ni maji maji sana hii aina hii keki. Basi hapa naweka cocoa powder. Cocoa powder nimeweka kijiko kimoja cha chakula, tablespoon. Unaikorogea hapo vizuri kama hivyo, unaona inavyopendeza, inakuja vizuri sana. Basi hapa nachukua vinega yangu, nimetumia kijiko kimoja cha chai cha chakula, nimeweka na baking soda. Ukiweka lazima ivimbe hivyo, ifoke hivyo, ndo malengo yetu ya kuweka kwenye red velvet yetu hivyo. Basi na hii hatua ya mwishoni, basi hapa tunafanya kama unaikoroga juu juu, kama unaichanganyia tu hiyo vinegar yako na mchanganyiko wetu. Inapendeza sana kwenye ladha nzuri mno kwa kweli. Hebu jaribu hapo, utanipa mrejesho wako. Utafurahi sana, nitausubiri kwenye comment chini. Basi hapa tunaweka zetu. Hii nadhani umeiona yenyewe imekuwa kidogo, imekuwa maji zaidi yani kulinganisha na hizi keki nyingine mbili. Ni aina tu ya vifaa ambavyo nimeweka na tutaona mwisho wake inakuwaje. Basi hapa ndani ya oven yetu tume preheat oven yetu na tunabeki hizi keki kwa lisali moja. Lisali moja keki kama hivyo, unaona zimeshaanza kupanda vizuri na zina karibia kuiva. Keki tayari zimeshapata rangi yake. Red velvet na chocolate hazina tabia ya kuvimba sana. Ni tofauti sana na plain, kwa hiyo lazima ujue keki unayotaka kuitengeneza na tabia zipi. Pia ni muhimu sana kulitambua hilo ili kusaidia kutokupata stress kwamba hai, mbona keki yangu imekuwa hivi. Hapana, jua kwanza tabia ya keki unayotaka kuitengeneza. Basi keki zetu hapa, mimi huwa nashindwa kuwa mvumilivu kuisubiria keki ipoe. Mimi huwa naitoa ya moto hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo sitoa namna hii. Basi keki zetu ziko tayari na kwa kweli imependeza. Cheki red velvet zilivyotoka. Wow. Tutoe karatasi yetu. Kwa kweli keki zimenoga kama unavyoziona mwenyewe. Keki tumepika wote, naomba na wewe upike, nitafurahi sana. Nitafurahi sana ukipika na ukanipa mrejesho wako kwamba umepika na umepata kitu cha design kama hii, au umepata changamoto gani, au umetoa kizuri zaidi. Tategemea comment zenu hapo chini. Kama ni mgeni basi naomba usisahau kusubscribe channel yetu. Pia like video yetu, inasaidia sana ukuaji wa channel yetu pia. Pia comment yako ni muhimu sana hapo chini. Asanteni sana, nawapenda sana. Napenda nikutakie siku njema.